Kwa siku ya leo tunataka tuangalie maswali mbalimbali ambazo watu huuliza kutokana na changamoto zinazoweza kusababishwa na mayai. Kwenye mayai tunaweza tukapata changamoto aina mbalimbali. Unajua mayai isipoandaliwa vizuri na isipotengenezwa vizuri inaweza magonjwa pamoja na bakteria mbalimbali, ikatupelekea allergies mbalimbali.
Ikatusababishia
Kwa hiyo ni vizuri tukaandaa mayai vizuri pamoja na usafi inatakiwa izingatiwe vizuri. Hebu tuangalie maswali ambao huulizwa na watu. Swali la kwanza ambalo watu huuliza kutokana na mayai, wanasema kwamba wanauliza, je, katika mayai ina virutubisho vyote jinsi watu wanavyosema?
kutokana na mayai.
Jibu ni ndio. Kwenye mayai tunapata virutubisho vingi, protini ambayo tunaita complete protein, ambayo inaweza ikawa chakula ambacho kinaweza kikajitosheleza chenyewe kama vile maziwa ya wanyama.
Ina sana.
Kwa hivyo kwenye mayai tunapata virutubisho vingi na inaweza ikawa hata mbadala ya nyama. Lakini kuwepo virutubisho vingi kwenye mayai haimaanishi kwamba inaweza ikakosa baadhi, inakosa aina kuu tatu ya virutubisho muhimu pia.
Mayai ya virutubisho.
Yes, inakosa wanga au carbohydrate. Carbohydrate inayopatikana kwenye mayai ni kwa kiasi kidogo sana, lakini pia hukosa kambalishe au fibers. Fibers tunasema inasaidia sana katika mfumo hata umeng'enyaji wa chakula.
Kwa hivyo tumboni.
Unapotumia mayai peke yake kama mayai tena kwa kiasi kikubwa, unapokula sana inaweza ikakusababishia matatizo kutopata choo au constipation kwa sababu inakosa kambalishe kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tunasema kwamba inakosa vitamin C au tunaita ascorbic acid. Yes, vitamin C inayopatikana kwenye mayai ni kwa kiasi kidogo sana, na vitamin C pia ni madini vitamin ambayo ni muhimu na ni muhimu zaidi katika mwili.
Kwa hivyo tunasema mwili wa binadamu
Kwamba ni vizuri ukaambatanisha yai na vyakula vingine, mfano kama jamii za mboga za majani au matunda, hizo fruits mbalimbali, ili uweze kupata vitamin C, itakuwa imekamilika kwa mantiki hiyo. Swali la pili ambalo huulizwa na watu wengi kutokana na mayai, wanauliza, je, kwenye mayai tunaweza tukapata sumu za kemikali kwa kiasi kikubwa, tunaita chemical contamination? Jibu ni ndio. Yes, kwenye mayai tunaweza tukapata kemikali mbalimbali. Hii ni kutokana na hawa kuku hasa hawa wanaofugwa kisasa, wanapewa madawa, wanapewa vyakula vya aina mbalimbali. Tunaweza tukapata metals kama cadmium, lead, lakini pia hizo pesticides, lakini pia sumu zinazotokana na antibiotics ambazo hupewa hawa kuku.
au hizo kemikali
Kwa mantiki hiyo, kwenye yai tunaweza tukapata hizo kemikali zikatupelekea matatizo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tufanyeje ili kuondoa hizi kemikali?
Jibu
Ni kwamba ni vizuri ukaosha yai kwanza, kwa sababu kuna mwingine unakuwepo na damu. Ni vizuri ukaliosha vizuri alafu ukalichemsha vizuri zaidi, na baada ya kulichemsha yai lisikae muda mrefu. Ondoa, tenganisha ganda pamoja na yai lenyewe. Hii itakusaidia kwa kiasi.
tunasema kwamba
Pia si vizuri ukahifadhi yai kwa muda mrefu sana, zaidi ya wiki 3 ndipo unatumia. Inaweza kuwa sio salama zaidi kwa afya ya binadamu. Kwa hivyo ni vizuri unapotumia mayai yawe vizuri na usafi zingatiwe.
maandalizi
Hata mkono wako unaweza ukaosha kwanza, kama vile unapoandaa nyama nyekundu pia unaweza ukaosha mkono, kwa sababu unaweza ukapata kemikali za aina mbalimbali. Swali la tatu ambalo watu wameuliza kutokana na mayai, wanauliza, je, mayai inaweza ikatusababishia cholesterol au lehemu katika miili yetu? Jibu ni ndio. Tunasema kwamba miongoni mwa vyakula ambavyo pia hubeba cholesterol au lehemu kwa kiasi kikubwa ni pamoja na mayai. Tunasema angalau kama gramu 65 ya yai inaweza kubeba miligramu 250 ya cholesterol au lehemu, na pia gramu 100 inaweza ikabeba cholesterol miligramu 425. Kwa hivyo kwenye mayai tunapata cholesterol kwa kiasi kikubwa au lehemu, na tunasema kwamba inaweza kwa mantaa chakula kizuri sana cha ubongo, lakini tunasema kwamba tusizidishe sana kula cholesterol kwa sababu hii ni pia hufanya kazi ya kuzalisha lehemu katika miili yetu kila siku.
maitikio.
Kwa hivyo sio vizuri tukaongeza sana kiwango cha lehemu, na kwa mantiki hii ndio maana wengi wanakatazwa au wanashauriwa wale wenye uzito mkubwa, obesity, wanene, wasitumie sana mayai kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwenye mayai inabeba kiasi kikubwa sana cha lehemu.
Yes, tunasema
Kwamba pia kwa wale wenye uzito mkubwa ni vizuri ukatumia sehemu jeupe la yai na usitumie kiini kile cha njano, kwa sababu hubeba kiasi kikubwa sana cha nne ambalo watu huuliza kutokana na mayai, wanauliza je, Mayai inaweza ikasababisha au ikatupelekea allergies au mzio katika miili yetu?
swali la lehemu.
Jibu ni ndio. Katika mayai tunaweza tukapata allergies mbalimbali au mzio kwa kiasi kikubwa sana. Hasa mzio inaweza ikatokea kwa watoto wadogo na hata kwa watu wazima pia.
Mantiki pia.
Wataalamu wanashauri kwamba si vyema ukampa mtoto yai ambaye hajafikisha mwaka mmoja. Hii inakuwa ni hatari kwa afya yake kwa sababu inaweza ikamsababishia matatizo mbalimbali katika mwili wake. Yes, tunasema kwamba protini inayopatikana kwenye sehemu nyeupe ya yai inayoitwa ovomucoid inaweza ikasababisha allergies au mzio kwa kiasi kikubwa. Hali kadhalika protini inayopatikana kwenye yolk au sehemu ya kiini cha yai cha njano inaweza ikasababisha allergy kwa kiasi kikubwa au mzio. Na hizi allergies au mzio inaweza ikatokana na sehemu mbalimbali au sehemu fulani kwenye ngozi, inaweza ikatokea skin rashes au rashes kwenye ngozi, lakini pia inaweza kusababisha dermatitis, yani mwasho kwenye ngozi.
Mfano katika mwili.
Lakini pia inaweza kapelekea matatizo au allergy kwenye tumbo. Yes, maumivu chini ya tumbo tunaita abdominal pain. Lakini pia inaweza kapelekea katika sehemu zingine kama sehemu za mapafu, yeah, inaweza kapelekea athma.
Kapelekea.
Mtu anayetumia sana mayai kupita kiasi, unakuta mtu anatumia mayai, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia anatumia mayai kwa siku anatumia mayai 5. Ina maana kwa wiki anatumia mayai 35, yani 5 mara 7. Hii inaweza ikasababisha au ikampelekea matatizo ya athma. Unaona katika mwili wake huyo mtu, hasa kwenye system ya mapafu, na akapelekea matatizo.
Hivyo si vyema.
Vyema, mayai unaweza kula at least mara 3 kwa wiki kama mlo kamili, inaweza ikawa inafaa zaidi.
Lakini kwa hapa
Swali lingine ambalo pia watu huuliza kutokana na mayai, wanauliza je, mayai inaweza ikatusababishia bacteria contamination au sumu za bakteria za aina mbalimbali? Jibu ni ndio. Kwa niaba ya utafiti uliofanyika huko Hanover, German, waligundua kwamba mayai huweza kusababisha bakteria aina Salmonella kwa kiasi kikubwa sana.
wanasema
Kwamba hizi Salmonella hutokana na vyakula au madawa ambazo hupewa kuku kwa kiasi kikubwa, inaweza ikapelekea shida kwenye yai kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunasema ni vizuri ukachemsha, baada ya kuliosha yai lako ukalichemsha na baadaye lisikae muda mrefu bila kuondoa ganda, alafu pia usikaange yai, yani ukaliponda alafu ukalikaanga na mafuta ukaongezea kama wengine wanavyofanya.
tunashauri ukatumia yai lako.
Hii inaweza kuwa ni hatari zaidi. Yes, unapokaanga yai usiongeze mafuta kwa sababu ina cholesterol, ina lehemu, ina mafuta yake inajitosheleza. Kwa hivyo unapoongeza mafuta unahatarisha matatizo mengine katika mwili wako. Kwa hivyo inakuwa si vyema na inakuwa si sahihi sana kwamba kuna hizo sumu za microbes mara nyingi hupenya kutoka kwenye tumbo mdogo hadi kwenye yai moja kwa moja, na hivyo huweza kupelekea matatizo katika mwili wa binadamu.
Tunasema kutumia
Lakini swali lingine ambalo ulizwa na watu wengi, wanauliza je, katika yai inaweza ikasababisha au ikatuletea sodium kwa kiasi kikubwa? Tunasema ndio. Sodium inayopatikana kwenye yai ni kwa kiasi kikubwa sana. Mayai ina sodium kwa kiasi kikubwa na ina potassium kwa kiasi kidogo. Kwa mantiki hiyo tunaweza ikawa ni tatizo katika mishipa ya moyo na mishipa fahamu, tunaita cardiovascular and vascular, na ikapelekea matatizo fulani fulani katika mwili wa binadamu.
inaweza sema kwamba
Kwa hivyo tunasema kwamba si vyema ukachukua yai alafu ukachanganya na chumvi. Wengine wanachukua mayai alafu wanakula pamoja na chumvi. Hii inaweza kuwa ni hatari. Unaweza ukasababisha matatizo ya moyo, unaweza kusababisha matatizo ya ganzi na matatizo mengine katika mwili.
hizo ilikuwa ni wako.
Baadhi ya maswali ambayo huulizwa na watu wengi kutokana na ulaji wa mayai, lakini ukizingatia usafi zaidi, ukiliosha vizuri na pia ukalichemsha vizuri, yai inaweza kuwa ni chakula ambacho ni kizuri sana kwa afya wa binadamu. Kwa hivyo ni vizuri tukazingatia hayo maelekezo.